Ni ibada ya muhimu. Kila ibada ya mwanzo wa mwezi kwetu ni ibada ya muhimu sana. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kusema, huu ni mwezi wenye mambo mengi zaidi. Kati ya miezi yenye mambo mengi katika mwaka, mojawapo ni mwezi wa 4 kwetu sisi kama kanisa. Amen. Lakini pia kuna mambo mengi, kuna Pasaka humu, kwa ratiba zetu kuna vitu vingi pia ndani yake. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema ya kuona mwezi huu, na utakuwa mwezi wa baraka kwako kwa jina la Yesu. Amen. Lakini kipekee kabisa pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Pigie Yesu kwa ajili ya mama. Makofi Yesu kwa ajili ya mama. Amen. Every moment Mungu akikupa co-labor in Christ ni jambo la baraka. Hauwezi ukaelewa umuhimu, lakini kuna umuhimu wa kuwa na mtu anayekuelewa hata kama watu hawakuelewi. Kuna umuhimu wa kuwa na mtu anayesimama na wewe wakati unaamini watu wengi wanaweza wasisimame na wewe. So it is a blessing to have her. God bless you. Na Mungu aendelee kukutumia katika jina la Yesu. Amen. Keti. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, Apostle, Watchman, Prophet, Apostle Francis. Ongeza makofi kwa ajili yake. Ongeza makofi kwa ajili yake. It is a blessing to have him. Ongeza makofi kwa ajili yake. And I mean it, makofi yawe makofi. Wakati amesimama niongee kitu kimoja. It is not easy to serve God when you are young. Ukituona tunamtumikia Mungu tukiwa vijana na tumesacrifice everything. I know him. Yaani huyu alisacrifice mpaka mambo ya chuoni kule alisacrifice to serve God. So once I'm talking about sacrificial life, one of the person is this one. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi ukawa kijana ukaacha kila kitu and you chose to serve God. Unasema niko tayari kumtafuta Bwana na kuwa mtumishi wa Mungu. Na nikwambie ukweli, it pays a lot to serve God when you are young. Sijawahi kuregret kama nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa kijana mdogo. Sijawahi kuregret even a single day. Even a single day. So when I see him, I feel good. Najua tuko wengi. Apostle Joel, Prophet Joel ana wimbo wake anasema will be many. Amen. And I see we are going to be many in this nation. Mpigie Yesu kelele za shangwe. Baadaye atapata nafasi ya kusema neno la baraka kwa ajili yako pia kukubariki. Sema amen. Yes. Tunapopata nafasi za kusikia malaika kutoka sehemu mbalimbali ni jambo la baraka. Yeye ni apostle. Kesho utamkuta Kahama, kesho kutwa utamkuta Dar, kesho kutwa utamkuta wapi. So hata mimi nikwambie mpaka leo sijuagi yeye anapokaaga na keti ni wapi. Ila najua kanisa lipo Kahama, najua kanisa liko Dar es Salaam. So it is a blessing. Umenielewa ninachoongea? Umenielewa ninachoongea? So it pays to serve God. Imagine, jana nilikuwa naongea na watendakazi nikamwambia kuna yule aliyekuja akasema nimepata faida mara 10. Yesu akasema wewe ni mtumishi mwaminifu. Akasema ninakuweka juu ya miji 10. The more you become faithful to God, the more God bless you into the higher realms. Wangapi wananielewa? Mungu anakuweka juu zaidi. Every moment unakuwa mwaminifu kwenye mambo machache, Mungu anakuinua. Yule akaja akasema ulinipa 2, sasa nimezalisha 5. Akasema chukua miji mingapi? Sometimes kuna watu watakuja kulia kwamba kama ningelijua ningezalisha zaidi. Kama ningelijua ningefanya zaidi. Kuna wale wanasema I'll be waiting.
Wakati una wait, kuna wengine ambao tayari wanapaa. They have lost their weight and now they are flying. Do you understand what I'm saying? Wakati unasubiri, kuna wengine wameshapunguza uzito, manyoya hawana, wanapaa. They are taking over everywhere, everywhere. Do you understand me? It is better to understand your purpose early and walk on it. Achana na ile kusema eti nasubiri, unajua ngoja kwanza nikamwage baba na mama. Sometimes our parents hawako tayari kutuliliza. Ilifika wakati Yesu ilibidi abaki nyuma wakati wazazi wake wanaenda mbele, kwa sababu alikuwa na appointment in the house of his father. Ilibidi abaki wapi? And he was young, only 12. Wewe una miaka mingapi? Yesu akiwa na miaka 12 anakaa na wazee. Alafu anaongea wisdom. Anauliza maswali yenye hekima. Mpaka wazee wanauliza, hii dogo la nani hili? Hatujawahi ona mtoto kama huyu. Only 12. Lakini unaweza kukuta kijana mwenye miaka 20. Anasema, mama unajua sijamuaga, mama atanisema, nyumbani watanilaani. I want to tell you the truth. Kuna wengine wazazi wali expect baada ya kumaliza vyuo vikuu wapate kula na kunywa, wapate kurest, apply kazi basi, angalau uwe unafanya kazi huko unamtumikia huyo Mungu. And I said no, Mungu ameniambia nimtumikie. Wakafunga midomo. Sijawahi kusubiri nikiwa na miaka 30. I started early. Do you understand me? Mara nyingi nimekuwa nikiongea maisha ambayo nayaishi nilianza nikiwa primary. I started sleeping at church nikiwa primary. Sio nalala kanisani kwa sababu hakuna nyumba, hatuna nyumba, tulikuwa na nyumba nzuri in fact. Tulikuwa tunakula vizuri, babangu mimi ni mzee wa mabucha. Kwa hiyo nyama sisi tulikuwa tunapika masufuria yale makubwa. Ikiwa ni utumbo, utumbo kweli, sio unakula utumbo unakula pisi mbili. Utumbo sufuria ikiwa ni maini, maini kweli, maini yamejaa sufuria kubwa. Ikiwa sijui ni mioyo ya ng'ombe, sio kamoyo ka ng'ombe, mioyo ya ng'ombe. Do you understand me? Ukisema nakula nyama, you eat nyama. Tulikuwa na mabucha ya kitimoto. Kama ni kitimoto kula, nimekula. Ni vile tu mwili uligomaga. Now you can understand. Sometimes tukiangalia greater purpose, we are ready to sacrifice everything. If you see ahead of you kuna great purpose, be ready to sacrifice everything. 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 Yani everything ikiwemo wazazi wako. Yesu aliongea mtu yoyote ambaye anamwangalia baba, mama, sijui nani, akasema huyo mtu anayegeuka kutazama nyuma hanifai. Serving God inachukua sacrifice. Kuna watu hawaelewagi tu. Chini kidogo. Kuna watu hawaelewagi, but it takes sacrifice. It takes what? And I want you to understand there is a sacrifice ambayo utatakiwa kulipa kuelekea maono ulionayo. Apostle, God bless you. We are waiting for you in this generation. Yani patiently we are waiting and we are ready to receive you kwenye kizazi chetu. This man is laboring. Is laboring. Ni mnene lakini tumbo liliuza. Hongera uliyelitoa tumbo lako kuwa sadaka kwa Bwana. Hallelujah. Natamani kila kijana aliyeko hapa ndani yake leo awake moto fulani hivi. This is my desire. Yani siko hapa kwa ajili ya kukufurahisha sana. I'm not here to please you. Niko hapa kwa ajili ya kutamani kuona kuna vitu vinatokea ndani yako. Sema amen. Sema amen. Kuna vitu ambavyo nitaviongea leo vitakusaidia. Twende kwenye Luka 12 mstari wa 49. Kwa nini unahitaji uamsho binafsi? Tumekuwa kwenye maombi for 7 days and tutamaliza kesho. Na kimaalum yalikuwa ni maombi kwa ajili ya uamsho binafsi. Na every one of us anahitaji uamsho binafsi. Every one of us. Every one of us. Amen. Kila mmoja wetu anahitaji uamsho binafsi. Sema amen.
Angalia Luka 12 mstari wa 49, kila mmoja fungua pale. Let us go there. Nitaenda haraka kama mshale. Mungu tunaomba moto kidogo tu leo, angalau tu wake wake. Please. Amen. Luka 12 mstari wa 49. Tumefika wote? Tusome wote kwa pamoja, 1 2 go. Nimekuja kutupa moto duniani. Aha. Na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Yesu anasema nimefanya nini? Nimekuja kutupa moto duniani, na ule moto ukisha waka, anasema ni nini nilitakalo zaidi? Ya tarabasu. Nimekuja kutupa moto duniani, na ule moto ukisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi? Moja ya tatizo kubwa ambalo tunalo kwenye kizazi cha mwisho ni kupoa kwa kanisa la mwisho. Lakini at the same times, moja ya kitu ambacho tunacho kwenye kanisa la mwisho ni mtembeo wa Mungu sio wa kawaida kwenye kanisa la mwisho. Sema amen kama unanielewa. So kutakuwa na mambo haya mawili. Kwenye Mathayo 24 mstari wa 12, Yesu anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, anasema upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, anasema kutatokea crisis. Anasema kuna crisis ambayo itatokea. And this crisis that will happen, anasema ni upendo wa wengi, that love, that passion for God will be lost. So we are in that generation, in that time, that the love of many to love God is waxing cold. Upendo wa wengi wa kumpenda Mungu umepoa. Now, utaona sasa hivi watu kufanya uovu, they don't feel anything and they don't feel guilty. Tupo kwenye kizazi ambacho watu hawajisikii muwasho wa ibada. There is that sense ya kwamba I desire to go in the house of God. People have lost that passion. So we are in that generation ambayo watu sasa hivi wanajiuliza mara mbili mara tatu, can I give this sacrifice to the Lord or not? Watu wanaongozwa na mitandao ya kijamii hata namna ya kumtolea sadaka Mungu wao. So we are in that time. Ni yale majira ambayo maandiko yanasema upendo wa wengi wa kumpenda Mungu utafanya nini? Utapoa. So tupo kwenye kizazi ambacho tunaweza tukaja kanisani kawaida na watu wakatoka kawaida. Anakuja vile vile, anarudi vile vile. Tupo kwenye kizazi ambacho kitu pekee ambacho tunafurahia ni celebration. Tumedance, tunasema ile sebene ilinoga. Lakini at the end of the day, what is happening in our spirits? Nothing happening. Hakuna kitu kinatokea ndani. So tupo kwenye kizazi ambacho watu tunatazamana, tupo kanisani na ni maadui. We are preaching and we are enemies, great enemies. We are in that generation ambacho sasa hivi ili mtu aonekane ni mtumishi lazima awe ana pop zaidi kwenye social media. So they believe ya kwamba ukiwa una run, unaongoza kwenye social media, now you are on fire. That's why hata shetani mwenyewe inabidi ainue watu wake. Tupo kwenye hicho kizazi ambacho kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi umefanya nini? Umepoa. Maasi ambayo tunayoona ni mengi kwenye social media sasa hivi. Mtu anaongea wazi, mimi ni shoga, ninajiuza na haogopi chochote. We are in that time. Tupo kwenye kizazi ambacho mama anajisikia raha yuko na mtoto wake na ni shoga. Tupo kwenye hicho kizazi. Tupo kwenye kizazi ambacho mtu hawezi akaomba hata dakika 5 akasema now I'm kneeling and I'm praying, God, I need your presence. God, I need your presence. Mtu akiomba dakika 5 anasema ili kanisa wanaomba sana, mimi naondoka na hama. So tuna Kile kizazi ambacho tuna ibada ambazo tunaita microwave service. Ni ibada za chap chap na haraka, ninaenda nina meeting, nina haraka, naenda kumuona mtu fulani. Tupo kwenye hicho kizazi, kwenye microwave service. When Holy Ghost begin to move, watu wanasema hebu taratibu taratibu taratibu, tafadhali tafadhali, Roho Mtakatifu tafadhali, tuna haraka, tunaenda kuna meeting ya mtoko wa nyama choma. Do you understand me? Kuna mtu mwingine hata sasa hivi anaangalia sana, anasema pastor anamaliza saa ngapi? Ni lukewarmness imeingia kanisani, ni kupoa. Watu wamekuwa kama barafu, wapo kanisani. Hata ukiwakuta kanisani, you can think they love God, but they don't love God. Tupo kwenye kile kizazi ambacho mtu asipopigiwa simu njoo kanisani, haji kanisani. Tupo kwenye kile kizazi ambacho mtu asipotembelewa haji ibadani. Tupo kwenye kile hicho kizazi. Tupo kwenye kizazi ambacho kanisa limepoteza mwelekeo. Hakuna watu ambao wanajisikia tena mwasho wa kuingia sokoni kuhubiri Yesu. Watu wanasikia aibu kumtaja Yesu public. Wanasikia aibu kumtaja Yesu kwenye nyimbo zao. We are in that generation. Nataka nisikike, nikubalike na secular people na so I need songs ambazo zitakubalika kila mahali, kila mahali, kila mahali. I want to tell you, injili haijawa designed kukubaliwa kila mahali. Kwa sababu ya hii injili kuna watu walikatwa vichwa. Kwa sababu ya hii injili kuna watu walitumbukizwa kwenye mapipa ya mafuta wakakaangwa. I want you to understand this. Kuna watu ambao kwa sababu ya hii injili wakiwa na mimba walitolewa vitoto kwa upasuaji wa panga because of this gospel. Kwa hiyo injili haijawa designed kuwa injili nyepesi. Injili haijawa designed kupendwa na kila mtu. That's all. So you need to understand this Christ that I'm following. Sometimes inaweza ikanigharimu kifo. Inaweza ikanigharimu kulala kabisa, kufa because of this gospel. Are you ready to take him? That's why Yesu anaongea, analionya kanisa la mwisho. Anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi wa kumpenda Mungu utafanya nini? Utapoa. Watu watajihisi wako bize kuliko Mungu. Watajiona wako bize, wanahitaji kushinda kwenye biashara siku 7 za wiki, masaa 24. So every time ukiwaambia jamani tuna ibada, anasema no, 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 no. Ibada ya nini? Ibada ya nini? Kila siku kusali, ibada ya nini? Let me tell you, ibada ndio kitu pekee ambacho kinatufanya tuwe on fire for God. So shetani ameshaiba moyo wa ibada. Umebaki kuitwa Mkristo, umebaki kuitwa umeokoka, umebaki kuitwa woman of God, man of God, umebaki kuitwa servant of God, umebaki kuitwa mlokole, umebaki kuitwa mtumishi wa Mungu, umebaki kuitwa Listen to me, all those names hazifai kama you are called in your spirit. Hizo jumbe za kubembelezana hazifai kama ndani yako you lack fire. So Yesu analiona kanisa la siku za mwisho, anasema kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya uchafu. Angalia sasa hivi, yani zinaa iliyo ya sasa hivi imepita kawaida. Imepita nini? Imepita kawaida. Wanawake wanajitangaza wazi, tunajiuza. Na anasema hivi, unajiuza, unataka mbele, unataka nyuma. So now you can see we are in that generation. We are going back to Sodom and Gomorrah. Tunarudi kule kule. Now, if you see these signs, you must understand that Jesus is near. Yesu yupo karibu. Ile ni message ya kwamba tunaelekea kwenye kile kizazi ambacho kilipigwa kiberiti kwa moto. Hakikupigwa kiberiti kwa moto kwa sababu ya zinaa. Ila kwa sababu tu ya zinaa isiyo ya kawaida. Na ndio maana unakutana na watoto wa Lutu, hawakuona aibu kulala na baba yao. Pamoja na kwamba walikuwa mabikira, lakini walikaa kwenye kizazi ambacho kiko corrupted. So they used to see those corruption, those destructions. Walizoea kuona maovu. So kulala na baba tu, tena kulala vizuri kabisa na baba. Dada tangulia.
Anatangulia, baadaye anasema na mimi basi ngoja niingie pale tumtengeneze baba uzao. Wangapi wananielewa? So we are going back. It was not normal. Haikuwa kawaida. Ilikuwa ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kupotea. So tunaweza tukawa tunakuja kanisani rika bado, rika bado, rika bado. But in the heart we know we are called. God, we need that fire again. Unanielewa ninachoongea? Tupo kwenye kizazi ambacho tunatamani kila moja anakuja hapa na moto, amebeba moto kwenye bega, na huyu amebeba moto kwenye bega. Wote tunakuja tunasema nyoka yuko wapi? Tunamsokonyoa. Ayaya. Unanielewa ninachoongea? That's why you need personal revival. You need personal fire. You need to walk with fire. Listen to me. Sasa hivi usipookoka vizuri, yani kuna vijana ambao wapo kama wewe. They are very devoted to serve the devil. They are very devoted. They are great men and women of the devil. Sio men and women of God. Men and women of the devil. Wana mbegu ya shetani ndani yao. Unakutana nao, unacheka nao. Wengine uko nao darasani. Wengine uko nao kwenye biashara. Wakikuangalia wanasema huyu jamaa, sisi tumwanzie wapi? Tunahitaji kumburuza huyu. There is no fire. Kuna mtu anasema mimi zamani nilikuwa naomba, nilikuwa nafunga. You know, apostle, I used to fast. Yani nilikuwa nafunga, nilikuwa fasting machine. Nilikuwa nikikaa nikiomba kapakatosha tatataba reketetetetete. Anasema yani nikiomba kila mmoja anakuwa kama amechanganyikiwa. Kila mmoja anaomba. Where is that fire now? Ule moto uko wapi? That's why you need that fire within your spirit. That's why you need that fire. You are cold and now it is enough. It is enough. Baba, imetosha. Nimechoka kuwa wa kawaida. Nimechoka kusikia neno lako and nothing is happening in me. I'm tired. Sometimes you need to pray and tell God, I'm tired. You know how much I love you. But God, I don't see that fire. I don't see that fire. You need to be honest to God. Sometimes, yani unajua sometimes unaweza kuwa mkweli kwa baba yako wa kiroho lakini hujawa mkweli kwa Mungu. You need that fire. God, I need that fire. God, I need that fire. I need that fire. Unajua hata sasa hivi nimechoka kusikiliza neno lako because God, you know I don't have fire. Hata kusikia hapa tayari nimeshachoka. Tamani ibada ingekuwa imeisha. Na ni vile tu unashindwa kumwambia pastor, can you give me the microphone? I want to wind the service. Unashindwa tu kumwambia baba, naomba niazime mic nifunge ibada. Ni vile tu ungepewa mic au yani tena maombi yako ni mmebarikiwa katika jina la Yesu, muende kwa amani ya Bwana, tukutane wiki ijayo. Sema ninahitaji tena moto wako. Sema ninahitaji tena moto wako. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Utafanya nini? Utapoa. Why do you need fire? Kwa sababu ya upendo kupoa. Kwa sababu tupo kwenye kizazi chenye uovu. Now we need fire. Why we need fire? Tupo kwenye kizazi cha uovu. We cannot survive without fire. Tupo kwenye kizazi cha uovu. You need fire to survive. You need fire in your bones. Unahitaji moto kwenye mifupa yako. Moto utakao kufanya usitulie kwenye maombi. Moto utakao kufanya usitulie kwenye swala la ibada. You need the fire to pray. Even prayer, it takes fire to pray. You cannot pray unless you carry fire. Paka uwe na moto. There is a way mtu aliyebeba moto kuna namna anaombaka. Yeremia anazungumza kwenye Yeremia 20 mstari wa 9. Yeremia 20 mstari wa 9. Anasema nami nikisema sitamtaja Wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. You need that fire. Once you begin to pray, you cannot withhold yourself. Unahitaji ule moto ambao ukianza kuomba, it is like somebody is carrying you. Ni kama kuna mtu anakubeba and you begin to pray. Kabalakatakata. Reketeke bladeketias. Ramashakatabalada. Reketebladia. Wakati unakuja kuangalia saa, unakuta ni saa 8. Sio wakati unaomba unalala, wakati uko ibadani unalala. Why are you sleeping? Upo kanisani. Wenzako wanaomba na wamejaa Roho Mtakatifu. They are praying. Alafu wewe unatafuta kitu unakaa. Wenzako wananesanesa legetebiasa lesko papapata remasa, alafu nakuta jamaa mmoja amevuta kiti, anakuwa kama monitoring spirit, anaangalia. They have lost their fire. So kama mtu akipoteza moto ndani yake, hawezi akawa na kitu chochote kinachomuirritate about God. Unakutana na mtu hajawahi kushuhudia mtu hata mmoja aokoke, and is very comfortable. You are lacking fire. That is a sign that you lack fire. Unakaa na mtu kwenye chumba chako chuoni, na yule mtu anamleta mwanaume chumbani na analala na mwanaume chumbani, na wewe umekaa humo unasema mimi siwezi kuingilia mambo ya watu. Wakati ameingia na mwanaume, anza rekete shakata roho ya uzinzi legebe tuziaka rosekete kuladefra. Anasema nini hiki? Baadaye wakati umeanza lege branda kataba, jamaa mwenyewe anatafuta chupi yake iko wapi, anatafuta penzi yake iko wapi, anatafuta suruali yake iko wapi. The man of fire, the woman of fire ameamka. Paza haleluya kama unanielewa. Paza haleluya kama unanielewa. How can you sleep and someone is doing Unanielewa ninachoongea? That's why you need fire. Moto ukija ndani yako, maandiko anasema, Jeremia anasema huu moto ukiwa ndani yangu, anasema kama nikikaa kimya hapana. Kama nikinyamaza mambo naona amka. Ukiona wenyewe wameanza nawe anza. Oh, wanauliza kuna nini? Wanasema it is like I'm dying. Kapatope kekerebe sota. Roho ya uzinzi kasha. Wakati wenyewe na wewe anza kibaba rubakatia. Ebaba tento koparadias lebrekete belatakapa rakatakapa. Na wewe vaa pants, vaa pants, vaa vest. Alafu tunaingia uwanjani. I know this is the time for war. It is the time for war. Don't sleep. Wake up. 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 Paza sauti, sema ninaamka. Sema ninaamka. Sema I will never sleep until my generation see Jesus. I will never sleep until my generation see Jesus. Hakuna mahali ambapo kuna moto alafu usisikie harufu ya moshi. Dalili ya kwamba kuna moto ni wakati unaanza kabaroshi. Lege branda kaparades. Na unasimama pale pale wakiwa wameweka enclosure. Unaambia kerus kabahadas. Leke branda kaba. Wewe pepo uliyeko huku. You have to release some fire. Ukiwa come on. Yeah, usikae kimya. Jeremia anasema kama nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa, anasema ndipo moyoni mwangu kunakuwa kama nini? Kama moto. Kabaranama. Unamwona kaka yako anakunywa pombe. Haya parados. Unamwambia kaka, brother, shaketele berataya lembrosia kade rataka. The spirit of drunkenness right now dry. It is only fire that can do that. It is only fire.
Unaona kwenye familia yako, dada yako amezalia nyumbani, dada yako wa pili amezalia nyumbani, watatu amezalia nyumbani, wanne amezalia nyumbani, wewe watano uko pale. I'm telling you, it will take just months na wewe utazalia nyumbani. It take fire. Invasion of what? Of fire. You have to take fire. Yesu anasema haya mambo hayawezekani. Kama mnajidai mpo kimya sana, anasema hapana, listen to me. Kwenye kitabu cha Luka 12:49, nimekuja kutupa moto. Yesu mwenyewe anasema I cannot stay with fire. Anasema jambo ambalo nimekuja kulifanya. Anasema nimekuja kutupa moto duniani, na moto ukisha kuwa umewaka, anasema ni nini nilitakalo zaidi? Moto ukishawaka, haya kabarande ketia, unaanza pale. Usikae nao kama Yesu mwenyewe alikuwa hawezi kukaa nao kimya. Wewe ni nani unakaa nao kimya? Yesu mwenyewe alikuwa hawezi kustahimili. Wewe ni nani unastahimili? Yesu mwenyewe alikuwa hawezi kutulia. Wewe ni nani unatulia? God arise in my family. Arise in my family. Arise in my family. Arise in my family. Anza hata dakika kwa dakika 15 kila siku. God arise. God arise. God arise. God arise. God arise. Ni kama ule unapekecha, unapekecha mpaka moto unatokea. Shakapakato, shakapakato, shakapaka. Sometimes wanasema siwezi kuomba lisali moja. Anza dakika 15. Jepetente kebiatos. Rakita kapapa ntokeberias. Reskebrakata kapalata. Unapiga prayer dakika 10, dakika 15. Amen. Kesho tena dakika 15. Baada ya mwezi mmoja umeshatoboa lisaa. Baada ya miezi miwili unapasua maanga ya masaa mawili. Shekebedia bada, legedegebregedia. Mpaka nyumbani wanaanza kuuliza, mbona kama kuna mambo yamebadilika siku hizi hatukuelewi. Ukiona kwenye rumu yako anakuelewa sana. Yaani nadhani yule ameokoka lakini roho yake waga ana shida. Hana shida. Yaani wewe ukija tu pale yeye anatupisha. Sasa utasema ni nani apishwe, ni wewe au ni mimi? Rebedegebedias lakataka brakata rakataka palata lakataka palata shakaparade jeketetetetete jakata. Baba anasimuliaga story moja. Siku moja amepanda ndege, anasafiri, anasema nikawa nimekaa na mchawi. Yule mchawi akawa anafanya incantation. Incantation ni maneno, matamko yale ya giza. Anatamka sio kwa lugha ya Kiingereza wala Kiswahili, kwa lugha ya kichawi. Anafanya incantation. Anatamka. Baba anasema nikamvumilia, anasema hii jamaa vipi? Anaendelea, anasema nikamgeukia, nikamwekea hivi mdomo. Nikapega kata. Sinakuelewa baba. Kwenye ndege ustaarabu pembeni. Now I'm in the battle. Umenielewa ninachoongea? Wewe unapiga za uchawi na mimi kata legetia shakaka ruatakatia rusia kata. Anasema akanyamaza. Okay, it is working. Unanielewa ninachoongea?